Ahlan wa sahlan, marhaba. Mie wenu kama kiongozi Zuba nipo hapa kurepresent Kenyatta Market FM. Naamini hapo hapo ulipo u boheri wa afya. Umenikosa nami pia naamini nimekukosa, kwani upo mbali wa upeo wa macho yangu. Hapo hapo ulipo, naomba muda wako usibanduke, kwani nina yapi ya kuletea. Hebu tuwe moja kwa moja hadi tamati. Karibu.
Si vinyozi,
Kenyatta Market utapata.
nyama choma, nguo nzuri, saluni nzuri.
Kenyatta Market, Kenyatta Market, Kenyatta Market. Naam, vile unavyoona hapo ni Kenyatta Market ambapo ni soko kubwa sana, inavutia watu wengi sana upande wa nyama choma. Nyama choma yao ukiona vizuri ni mnofu mtupu. Hawana mambo ya mfupa eti sijui uende ukagwangwanye. La hasha.
Wanakuambia we wanataka nyama mingi uweke hapa zikiwa mingi.
Nyama mingi ndio.
Like this one.
Sawa.
Na kwa kila soko wa hakukosi waigizaji. Huyo dada ni mmojawapo wale waigizaji. Mimi nilijaribu kutafuta hata uso wake nikaukosa. Picha yake nitang'ang'ana mpaka niweze kuwaletea hapa muweze kuona ni nani. Na ukienda wanakupokea kwa ustaarabu, na kuna vile mpangilio wameweka hapo katika buchari zao. Na soko hii inajulikana tena upande mwingine wa ususi, na pia ukiangalia upande wa nguo wako freshi kabisa, na kazi zingine tofauti tofauti. Na pia matunda yapo, ukiweza kuangalia vizuri ni matunda ya kupendeza. Haya yote yanapatikana Kenyatta Market. Tembea ujionee. Ni soko kubwa ambayo imekita mizizi sana hapa jijini Nairobi. Katika hapa duniani siku hizi mambo yamekuwa mengi sana, vichwa vya watu havifanyi kazi, mambo chungu nzima. Mmoja hata kichwa yuaona ni kama kitaweza kulipuka. Kitambo watu walikuwa wanapenda mambo ya densi densi, siku hizi hawapendi. Kitambo watu walikuwa wanapenda mahala penye kuna kelele, wengi baadhi siku hizi hawapendi. Na chenye naweza nikakwambia ni hiki: tuseme wataka kumwandikia mwenzako message kwenye simu hizi rununu hizi, acha kumwandikia mtu msururu wa maneno, maneno marefu karibu kitabu kizima, na kuambia hata soma. We nenda straight to the point, mwandikie message mfupi, mwandikie message fupi, ataweza kusoma na ataweza kureply. Waweza kuandika message refu na akakosa kuisoma yote, akasoma tu mwanzo na mwisho wake, na hata jua hapa katikati umesema nini. Baadaye atakwambia okay, nimesikia. Utasubiri, kumbe umemuomba hapo, wataka labda usaidizi fulani. Hapo itakuja kuleta chuki. Utaanza kusema siku hizi shida zinakusonga peke yako na hakuna wa kukusaidia. Kwa hivyo wewe wa kuandika arafa, andikie mwenzako ujumbe mfupi na ataweza kusoma. Lingine, ukienda kwa mtu, acha story mingi, wacha kuleta yale ya kule ya wapi mpaka ya Bunuwasu unaingiza ndani, eti ndio sasa uje baadaye umalizie na point. Hapana, huyo mtu atachoka na wewe, ataanza kusinzia. Utaona anapeleka peleka miaya huku, sasa anaanza kuangalia hata kama kuna simu, anajipa shughuli kwa simu yake. Wewe ongea maneno machache, na ukimwambia wataka kuenda, atafurahia na atakwambia subiri kikombe cha chai. Ukisema la hasha, mimi niko sawa, nilikuwa nishakunywa, atakwambia basi tutazidi, huku akiwa na furaha. Lakini ukiwa na msururu wa maneno mengi hapo, ndugu yangu, huyu ambaye umempelekea haya maneno atashindwa utaondoka saa ngapi. Na siku inayofuata ukijaribu kumwambia wataka kwenda kumtembelea, atakwambia hayupo, na kumbe yupo ndani.
Kwa hivyo basi jua jinsi ya kuishi na walimwengu. Mengine wacha mambo ya umbea. Wacha kufuatilia mtu akala nini jana. Wacha kufuatilia mtu akaoleka ama akaoa ama akaachika. Achana nayo. Mambo ya wenzako achana nayo. Wewe jishughulishe na mambo yako na utaona mambo yako yakienda sambamba. Umbea si mzuri, udaku si mzuri, fitina hizo si mzuri. Wacha kila mmoja aweze kuishi mwenyewe vile anavyojua kwa maisha yake, kwani uchi wa kila mmoja huwezi ukauona. Na lingine pia, siku hizi kumekuwa na mambo mengi sana, na wacha kuonyesha shida zako hapa na pale, kujianikanika, kuombaomba mara kwa mara, unakera wenzako kwa kuombaomba. Wacha kuombaomba. Binadamu hapendi kuombaombwa. Mwenyezi Mungu ndiye anapenda kuomba peke yake. Ukitaka kukosana na binadamu, muombeombe. Akikuonea kwa umbali, huenda atajificha, ama mkikutana naye itakuwa sasa atabadilisha sura yake, yaani ya kuonyesha usijaribu kumuomba. Na ukimuomba leo, kesho ukirudi atakwambia kafanye kazi. Na ni kweli, kafanye kazi, jitume. Wacha mambo ya kunyosha nyosha mkono mara kwa mara. We si mlemavu, we umeumbwa ukaumbika, uko freshi, basi jitume. Kama huna idea za kazi, tafuta kwa wenzako, waulize. Na uteza ni mengi tu haswa. Umefunguliwa asubuhi, umetoka wewe ni mzima, basi katafute riziki popote pale, Mwenyezi Mungu atakuelekeza. Mungu ametupatia akili tuweze kuzitumia, basi tumia akili zako. Hayo hayo ndio ninayo tu. Shukran.